Tuimarishe eneo hili la watu kujitokeza katika kupima, tuongeze kasi ya upimaji. Eneo la nne, eneo la tatu, Tume ya Taifa ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania TACAIDS kwa kushirikiana na wadau ihakikishe uratibu wa afua zote za UKIMWI kwa wadau wote nchini. Hili jambo TACAIDS naomba mulifanyie, muliwekee nguvu sana. Kuna watu wanapata fedha nyingi kutoka kwa wafadhili, wako huko kwenye mawilaya, wapo kwenye kata, kwenye mikoa, hamuwatambui, hawashirikiani muda mwingine na halmashauri husika, anafanya shughuli ambazo sio za kimkakati. Matokeo yake tunapoteza rasilimali nyingi, muda mwingi, tunawapoteza hata watu katika kutoa elimu. Hapana, uratibu uongezeke. Mwafahamu watu wote wanayeshughulika na afua hizi za UKIMWI Tanzania mzima kwa kushirikiana na halmashauri, wawatambue, wajue na mipango yao iendane na vipaumbele vyetu kama taifa, ili tuhesabu juhudi zetu na wao wachangie, ili tutokomeze janga hili ifikapo 2030. Lakini kimsingi kuna changamoto hii, unakuja wewe kama mgeni, lakini mratibu wa UKIMWI, afisa maendeleo, afisa ustawi wa jamii, wote tunakuwa wageni tunapowatembelea konga mbalimbali au wadau wanayeshughulika na afua hizo za UKIMWI. Tunakuwa wageni. Na mimi waga nauliza tu, wewe una shauri gani kwenye konga hami fulani? Unamfahamu huyu? Ah, simjui. Wewe unaratibu mradi gani? Ah, timiza malengo. Unamfahamu huyu? Simjui. Sasa wewe kiongozi wa wilaya umjui. Sasa mbona inakuwa ni kazi kubwa sana. Naombeni viongozi wetu wanaoratibu shughuli hizi za UKIMWI katika ngazi ya wilaya kwa niaba ya serikali, tuwatambue watu hawa na kuwasimamia na watoe taarifa za utekelezaji kimfumo kila baada ya miezi mitatu ndani ya mwaka. Una maana unapokea ripoti miezi mara nne, unapata hata kujua mwelekeo wa struggle hizi za maambukizi ya virusi vya UKIMWI katika eneo lako. Kwa hiyo nilikuwa nasema hilo kwa watendaji wenzangu katika halmashauri zote tusaidie katika kuwaratibu hao wadau. Lakini uhamasishaji wa wanaume kuhakikisha wanatumia huduma za VVU na upimaji kwa ajili ya kufikia malengo yetu asilimia 95. Hili naomba tuwekee.